Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Hapa nilipo majeraha yote ya risasi yamepona, na kwa kadri ya maelezo ya madaktari kuna risasi 16 ziliingia sehemu mbalimbali za mwili wangu. Nililetwa katika hospitali hii nikiwa vipande vipande, miguu ikiwa imevunjika, mikono imevunjika, matumbo yamechanwachanwa. Nililetwa katika hali mbaya kabisa, sikuwa mtu wa kupona. Lakini miezi mitatu baadaye ninaweza nikawaeleza wasikilizaji wa Radio Deutsche Welle mahali popote walipo duniani kwamba majeraha yote yale yaliyosababishwa na lile shambulio la kigaidi yamepona. Sehemu iliyobaki ni sehemu ya kunifanya sasa niweze kutembea, niweze kufanya shughuli za kawaida za kibinadamu ambazo kila mmoja wetu aliye mzima anazifanya. Na hiyo madaktari wanasema ni safari ndefu kidogo, lakini hali yangu iko hivyo.
Kwa hiyo unawahakikishia Watanzania utarejea.
Madaktari wangu wameniambia hivi, nitasimama, nitatembea na nitarudi Tanzania.
Unalikumbuka tukio jinsi lilivyotokea?
Nakumbuka nilipofika nyumbani kwangu siku hiyo ya mchana wa tarehe 7 Septemba, nikiwa na dereva wangu tumetoka bungeni. Dereva wangu akaniambia kwamba kuna watu wako nyuma yetu wamekuwa wanatufuatilia, inaelekea sio watu wazuri, usifungue mlango. Nilipoangalia kwenye kile kioo cha pembeni cha gari yangu, nikaona gari nyeupe, sikumbuki namba, ikiwa inarudi nyuma kuangalia mahali tulipotokea, ikiwa ina reverse. Nikaona baada ya kureverse akatoka mtu mmoja kwenye siti ya nyuma, akaenda kwenye siti ya mbele, akaongea na mtu wa, nafikiri aliongea na mtu wa siti ya mbele, akarudi akaingia tena. Baada ya hapo, muda mfupi tu baada ya hapo, wakatoka watu wawili wembamba, nakumbuka ni wembamba, sio wanene. Mmoja alikuwa amevaa kofia kama hii. Walitoka wakiwa na bunduki, sio bastola, walitoka na hizi bunduki za submachine gun. Baada ya hapo nilisikia ni mlipuko, na baada ya hapo wiki mbili baadaye nilijikuta nikiwa Nairobi.
Tulimsikia kutoka Tanzania IGP Simon Sirro akisema mara zote ulikuwa unalalamika kwenye mbele ya waandishi wa habari, lakini ofisi yake haikuwahi kupata taarifa. Ni kweli?
Jeshi la polisi lina namna nyingi za kupata taarifa, na vituo vya polisi ni namna moja tu, lakini jeshi la polisi lina namna nyingi. Ndio maana wameweka wapelelezi kila mahali. Ile siku ambayo nazungumza kwamba nafuatiliwa, mapolisi walikuwa wamejaa mle ndani, na walikuja kuniambia wao wenyewe. Kuna mkubwa wao aliyekuwa amewaongoza alikuja kuniambia, actually tuliambiwa tukukamate ukiwa unazungumza kwenye ule mkutano wa waandishi wa habari, lakini tukaona watu walikuwa wengi, ingeleta rabsha. Jeshi la polisi lina namna nyingi za kupata taarifa. Ndio maana wanapenda kweli kusema oh, taarifa za kiintelijensia, taarifa za kiintelijensia. Walikuwa na taarifa za kutoka mdomoni kwangu kwamba nafuatiliwa. Kuna watu wamenifuata wiki tatu. Nimekwenda kuwakaba kanisani St. Peters, nikawauliza, nyie kwa nini mnanifuatilia? Kwa nini kila ninakwenda mahali mnanifuata? Nani amewatuma? Mkamwambie huyu aliyewatuma kwamba mimi sio mhalifu. Nilikuwa najua wale ni mapolisi, kama sio mapolisi ni watu wa usalama. Kwa hiyo kusubiri apelekewe taarifa kituoni, manake ni kwamba hana intelijensia hiyo wanayotutisha nayo kila siku.
Kwa hiyo unasemaje kwamba unafikiria kuacha ukosoaji?
Hapana hata kidogo. Maisha yangu yote ya utu uzima, hata ya utotoni, hayo ambayo umeyasema ya shuleni, yamekuwa ni maisha ya kupigania haki, maisha ya kudai haki. Na mtu anayedai haki ni mpenzi wa Mungu mahali popote dunia hii. Kwa hiyo nasubiri nipone, kama ambayo madaktari wangu wamesema, Nitatembea, nitasimama, nitatembea, nitaendelea kudai haki, kwa sababu nimekumbuka hayo maandiko yanasema haki huinua taifa. Nataka kuinua taifa langu la Tanzania.
Wewe mpaka sasa ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, lakini pia kwa maana ya kwamba kuna uhusiano wa kikazi mkubwa sana na mhimili wa mahakama. Lakini pili, wewe ni mbunge, kwa maana kuna uhusiano wa moja kwa moja na mhimili mwingine kwa maana ya bunge. Lakini pia ni raia wa kawaida, kwa maana una uhusiano wa moja kwa moja na serikali. Kwa tafsiri ya serikali ni nini? Umepata msaada wa kutosha katika mihimili yote hiyo?
Rais wa chama cha mawakili wake amekaribia kuuawa. Jaji mkuu wa Tanzania kimya, mahakama yote kimya kimya. Ni kitu cha ajabu, haijawahi kutokea. Mara baada ya kushambuliwa, bunge lilijulishwa mwezi wa 3, Spika Ndugai hajaja, naibu spika Tulia Ackson hajaja, katibu wa bunge hajaja, tume ya huduma za bunge ambayo inashughulikia masuala haya haijaja. Sijasaidiwa kwa namna yoyote ile na bunge. Sio kusaidiwa kwa maana ya kupewa fadhila. Sheria ya uendeshaji wa bunge inasema mbunge anapougua na kulazwa anapaswa alipwe gharama zote na bunge ndani ya nchi au nje ya nchi.
Au ndio kile kilichosemwa na spika kwamba ulitakiwa upelekwe Muhimbili, baadaye upelekwe Apollo India?
Imeandikwa wapi katika sheria ya uendeshaji wa bunge kwamba hizo gharama zitalipwa mbunge akipelekwa Muhimbili au akipelekwa Apollo India?
Na vyombo vya habari vimesema polisi kuingia Nairobi.
Kwa mujibu wa sheria ya Tanzania, inaitwa sheria ya msaada katika masuala ya kijinai, Mutual Assistance in Criminal Matters Act, sheria ya bunge la Tanzania. Ili nihojiwe hapa nilipo, inabidi nihojiwe na jeshi la polisi la Kenya. Inabidi mwanasheria mkuu wa Tanzania amwandikie mwanasheria mkuu wa Kenya kumuomba msaada, kumwambia mwanasheria mkuu wa Kenya kwamba naomba msaada, kuna Mtanzania amepigwa risasi yuko Kenya, tunaomba polisi wa Kenya watusaidie wamhoji. Kwa jeshi la polisi au makachero unaoambiwa makachero uso kwa uso na Tundu Lissu ni porojo za magazetini tu. Watu pekee wanaoweza kunihoji nikiwa hapa Nairobi ni jeshi la polisi la Kenya, baada ya kuombwa na mwanasheria mkuu wa Tanzania na mwanasheria mkuu wa Kenya kutoa ridhaa yake. Huo ni msaada ambayo inatazamiwa kabisa kwa hali, kwa nature ya majeraha niliyokuwa nayo, lazima utasikia maumivu. Ndio.
Manake risasi zaidi ya 30 si kidogo. Ni wapi hasa uliumia zaidi?
Niliumia zaidi kwenye mguu wa kulia, kwenye mguu wa kulia kwa juu. Manake walivyoshambulia, dereva wangu alinisukuma nikaenda upande wake. Kwa nikaficha tumbo, kifua na kichwa. Ndio maana sikuwa sina jeraha kabisa tumboni wala kifuani wala kichwani.
Sasa risasi walikumiminia kupitia dirishani ama?
Risasi hizi zilipigwa, nilizopigwa zilipigwa kwa miguuni, zilipigwa miguuni na baadhi mikononi. Ndio maana maumivu makubwa yako kwenye mguu hasa wa kulia. Hizi risasi zilipigwa kila mahali katika gari. Ile gari ina alama za risasi 38, lakini zilizo nyingi zilipigwa kwenye sehemu ya nilipokuwa nimekaa.
Na wakati huo sasa risasi zikimiminika, akili yako ilikuwa wapi?
Siwezi nikaeleza, ni kitu kisichoelezeka. Ni kitu ambacho huwezi ukaeleza kabisa, kwa sababu simply hakielezeki. Milio ya risasi inayopigwa kwako, nyingine zinakupata, nyingine zinakukosa, ni kitu ambacho huwezi ukakielezea kwa maneno.
Kwa maombi labda?
Nikisema nilikuwa kwa maombi nitadanganya, lakini kama anavyosema, yani ni jambo ambalo halielezeki.
Wewe ulipoona hawa tutasema ni majambazi, hatujui kama ni watu aina gani, wewe ulikuwa unaenda nyumbani, mbona ukwenda polisi?
Pamoja na kwamba siwajui kwa majina au kwa utambulisho mwingine, ili wazi ni shambulio la kisiasa. Nilishambuliwa kwa sababu za kisiasa, kwa sababu ya misimamo yangu kwenye masuala mbalimbali ya kitaifa. Ndio hiyo tu. Mimi nakaa kwenye majengo ya serikali, nyumba wanazokaa viongozi wa serikali yanalindwa masaa 24. Mimi nimeshambuliwa kwenye eneo la parking ya magari ya jengo letu. Haiwezekani picha za shambulio lile zisionyeshe shambulio. Ukiniambia ni shambulio la majambazi tu, mimi majambazi watakuja kuniibia kitu gani? Mimi sina chochote cha kuibiwa. Halafu pili, reaction ya serikali yenyewe. Hivi tunavyozungumza, nani ameshukiwa? Nani ni suspect katika shambulio hili? Hakuna. Lakini kikubwa zaidi, mimi ni mgonjwa wa bunge, mimi ni kiongozi wa bunge, ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani ya serikali bungeni, ni msemaji wa Wizara ya Katiba na Sheria, ni mtu mkubwa ndani ya bunge. Mpaka leo spika hajaja, hajatuma mtu yeyote.
Si labda wanasubiri kidogo waanze kujisikia nafuu.
Nini wanasubiri nife ndio waje kwenye mazishi? Kwa mpaka sasa hivi bunge halijajionyesha role yake kwa namna yoyote ile. Kwa sababu mimi ni mbunge, natakiwa nitibiwe na bunge. Hawajatoa hata senti 10 sasa hivi. Kwa sababu mimi ni mbunge, nina haki ya kupewa posho ya wabunge wanaoenda nje kutibiwa. Sijapata hata senti 5, hata kuulizwa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu, kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.